Ama mapenzi yakifikia kikomo, tuanikane ama tunyamazie tu na kila mtu njia panda, kila mtu na ya kwake? Haya, tutaanza na wewe, utawapa mawaidha gani ambao ndoa imegonga mwamba, waanikane ama kila mtu njia yake?
Nafikiri na shukran bwana Madam Lois. Nafikiri kuanikana is not the best way, si njia mwafaka ku terminate a relationship. Kuna maisha zaidi ya relationship. Kama imekatika imekatika, let the other person go, you go your way. Kwa sababu si ati umemharibia mwenzako, umejiharibia mwenyewe. Unajua uko na mama yako, uko dada yako, uko na watu wengi, watu wengi wako wengi wanakufuata. Then wanasoma ati ya kwamba mliachana na mtu fulani, mlikuwa mmeenda mahali fulani, you are quoting a total disaster and mess to the family. Watu wako.
Ah, Karo, unaonaje, tuanikane ama kila mtu njia panda polepole tu?
Yategemea ni uhusiano gani. Kwa mfano kama ni uhusiano wa kibiashara na unahisi ya kwamba ulidhalilishwa ama kuna mtu alichukua kitu chako, ni vema uanike ili watu wengine waweze kujua kwamba wajihadhari.
Iwe tahadhari.
Na ikiwa ni mambo ya kijamii sana sana, mimi naona ya kwamba tahadhari yafaa kuchukuliwa pale, kwa sababu ile ni mambo ambayo watu wengi wanahusika. Kuna jamii pale, kuna watoto na mambo kama hiyo. Wakati mwingine hata kuna watu ambao walishuhudia mkija pamoja. Kwa hivyo ni vema kama ni mambo ya jamii sana sana ni vizuri, mambo ya mapenzi sana sana ni vyema kutoanikana, lakini mambo mengine yanayohusu mambo mengine kama ile ya biashara, naona ni vyema tu yawekwe pale nje, kwa sababu mi naona sana sana mitandao ya jamii ni njia hila ya kusuluhisha mambo ambayo hayangesuluhishwa wakiwa watu wawili.
Mambo ya mapenzi.
Kwa hivyo unapata pia pale watu wanatoa maoni, watu wanatoa mambo vile mambo hayo yanaweza kusuluhishwa.
Sasa umesema kwa biashara mtu aanikwe, manake unatoa tahadhari. Pengine mtu atahoji pia kwa mapenzi, huyu nilikuwa naye na si mtu mzuri, nakupa onyo usihusike naye. Pengine watasema vile vile wanatoa tahadhari kwa wengine.
Hapo ni sawa, lakini jinsi ambavyo mimi ninavyoangazia ni kwamba pale ni mambo ambayo yanahusiana na maisha ya mtu na watu wengine, na jinsi ambavyo nimesema hapo awali, wakati mwingine hata kuna watoto pale. Kama tuseme ni wazazi wametengana ama uhusiano wao umefika kikomo, unapata kwamba kama ni mtoto anaenda shuleni anaambiwa tuliona mamako na babako akivutana kwenye mtandao ya kijamii, ama tuliwaona wakiwa wamechukua video wakipigana na mambo kama hiyo. Kwa hivyo kuna mambo mengi ya kuangaziwa pale, si kama uhusiano ile ingine.
Kuna ambao wanahoji sisi kama online in-laws, manake siku ambazo mlikuwa vizuri mlikuwa mnatuonyesha mmeenda katika sehemu fulani, mmeburudika kivipi, mmependana sana. Sasa hapa mkiachana lazima pia tuhusishwe.
Hapo naweza kusema kwamba unaweza kuanikana, lakini sio uchi wa mtu, sio kuanika weaknesses ya mtu.
Naam.
Kama ni kuanikana, basi sema ile lessons ambayo umeweza kuchukua pale, labda katika ile utata ni nini umejifunza, ili watu wengine waweze kujifunza kwamba si vema kufanya hivi, ni vema kufanya hivi, si vema kwa mfano kuongelesha mume wako na sauti ya ukali na mambo kama hiyo. Kwa hivyo kina mama, jihadharini jinsi ambavyo mnavyoongea na mume wenu na wake zenu na mambo kama ile.
Naam, na pengine mtazamaji, sasa tuungane na mwenzangu Gabriel Kudaka aliye katika mji wa Eldoret hapa hapa tu, si mbali sana na ofisi zetu. Vile vile Gabriel anatangamana na wenyeji wa kaunti hii, wacha tusikie wenyeji wa Eldoret wanasema vipi mapenzi yanapofikia kikomo, kila mtu ashike njia yake ama waanikane. Kudaka, uwanjani wako.
Naam, asante sana mwenzangu, ukiwa katika studio zetu za Nation Center Nairobi, na leo hii tunaangazia mada ya watu kuaibishana haswa kwenye mitandao baada ya kukosana. Je, unaitwaje na nini huchangia mambo kama hayo?
Okay, kwa majina mimi naitwa Kefa Zicheng, mimi ni mkaaji wa Uasin Gishu County. Na nikichangia hii maneno ya kurukana katika maagano ya watu wawili, inaweza kuwa kwa wapendanao, inaweza kuwa hata kwa vyama ambaye vitu ambaye tumeshuhudia. It's like siku hizi tumeona ile naweza ita values and virtues za Kiafrika, hatujui siku hizi ilienda wapi, kwa sababu ukiangalia ile maneno ambayo inafanyika saa hizi katika jamii, tunaona kwamba mtu mkielewana na mtu na mkuje mkosana naye hapo hapo baadaye, anaweza kukublackmail, anakuweka kwenye social media, Whereby anaharibu jina yako kabisa. Na mimi naona hiyo katika jamii sio vizuri, kwa sababu ukiangalia hata vyama vya kisiasa zote tumeweza kuona mabadiliko, watu wakirushiana maneno after mtu amekeuka ile kitu ambayo mlikuwa mmeelewana. Sasa inabidi unaweka kila kitu katika mtandao ya Facebook, which mimi sioni kama ni kitu mzuri. Na tunaona hii maneno watu wakielewana katika maagano wote, maagano yote. Naomba ningependa nini yangu hiyo, kulingana na mimi nini mawazo yangu, mimi ningependa kuona kama watu wakishikilia, wakuwe na ile heshima katika watu, kwa kila mtu, ile whereby mkimake any agreement haifai kutoka nje. Inafaa hata mkikosana, inafaa wewe kusimama nayo, unakaa kukaa na hiyo kitu ndani yako, so that hata kama ikiwa mbaya namna gani, you need to share it. Mnaweza kaa chini muweze ku reconcile ama muweze kuongelea hilo so that usiweze kuumia sana.
Sio jambo nzuri kuaibishana, kwa sababu kitu ya kwanza inashusha watu, ile inaitwa dignity, inashusha watu chini, alafu tena inaleta kwa watu wengine, inaleta sifa mbaya, inaleta madharau, kitu kama hiyo. Alafu tena jambo lingine inafanya watu kukua na heshima yao inarudi chini, hata kwa jamii, kwa watoto, kitu kama hiyo sio mzuri.
Mbona watu huamua kufanya ama kuchukua hatua kama hizo mara nyingi?
Mara nyingi watu wanachukua hiyo hatua kwa kukosa kujua. Wengine wanaona hivyo, akifanya hivyo atakuwa ameiaibisha mwenzake, kumbe sio mzuri.
Wasichana wengi wakitengana na mchumba yake ama rafiki yake, huwa mara mingi huwa anafanya nini? Anaingia katika Facebook, alafu anaweka kwa mtandao, alafu anasambaza, kisha anapiga picha tena mpenzi mwingine, anatuma kwa rafiki yule ambaye aliyemwahidi ya kwamba wataoana. Hasa hiyo huwa inaleta hasira, inaleta sifa mbaya.
Maneno ya kuaibishana kwa mapicha sio nzuri na haikukuwa kwa hapo awali. Kwa hivyo wakati wowote ukituma tu kitu kwa Facebook nini na nini, kabisa kabisa inaenda kinyume na kimila, na zaidi ya yote utakuwa umejidanganya ama kujiuza zaidi. Lakini ukweli wa mambo ni kuwa nenda usamee mwenzako, iwe ni bibi amekosea, iwe ni baba amekosea, jirani ama kisiasa ama chochote ile. Watu kukosana dakika ya mwisho ni kurudiana.
Asante sana. Basi hayo ni baadhi ya maoni kutoka kwa wenyeji wa kaunti ya Uasin Gishu kuhusu kuaibishana baada ya kukosana. Kwako naitwa Gabriel Kudaka.
Asante sana mwenzangu Gabriel Kudaka kutoka hapa mjini Eldoret. Wenyeji wanaonekana kusema si vyema kuanikana baada ya mapenzi kugonga mwamba. Tukisonga mbele, turejee kwako Bi Shivoga. Nilikuwa nimekuuliza swali kabla ya wenzetu kutoka kaunti nyingine kuungana nasi kwa mjadala huu. Je, wewe kama mama na kama mke na kama mtu ambaye alipitia ndoa ambayo ilitatisika, pengine ukiangalia pale nyuma ama ukirudisha mawazo, unahisi kana kwamba kuna mahali ungetengeneza ama mahali ungerekebisha na pengine ndoa yako ingekuwa bora zaidi, ama lawama yote unaona ilitoka kwa mzee?
Lawama yote ilitoka tu upande yangu, kwa sababu mimi nimekasana, nikakasana. Hata watoto ninaombea basari kwa watu wao wakubwa wakubwa, lakini hawakuona kama nafanya chochote. Hata kulisha watoto watakula na wangu au mimi mwenyewe tu nimejaribu sana, lakini lawama sioni upande wangu. Lawama yangu tu ni pengine vile nilikuwa nikiwauliza, mbona hao vijana wadogo wameoa, mmetoa mahari kwa mabibi zao, na mimi hamjatoa kwetu, hata kuita tu wazazi wangu peke yake hapana, mpaka wamekufa. Hasa sijui ndio ilikuwanga kikwazo.
Okay. Bwana Kirui, mara nyingi mhasiriwa ama anayeachwa ama anayetengwa katika mazingira ya mapenzi ama ndoa huwa pia yeye anachangia ama yeye huwa ndio ambaye amedhulumiwa. Kwa hiyo kwa mazingira kama hayo, kama anavyohoji Bi Shivoga ni kwamba yeye haoni kama alichangia kwa vyovyote vile kwa ndoa yake kusambaratika.
Shukran. Kwa kizungu inasemekana it takes two to tango.
Kuna mwenye alianzisha na kuna reaction. Sasa pengine lawama ingekuwa kwa upande ule, na vile huyu ana react pengine ilichangia pakubwa kwa upande ule. Pengine nilikuwa nasema pengine huyu jamaa alikuwa anategemea kwao kama first born ama mwenye alikuwa ameandikwa kazini wakati huo. So naye wewe akaweka pressure, mupeleke mahali kwetu, nafanya nini hapa? Na pengine huyo mume alikuwa ametarajia kwa wakati fulani atakwenda. So huwa tunachangia either the wife or the husband. Lakini responsibility katika jamii African setup wanaona ni mwanamke ndio amevunja ndoa sana sana, but kwa Biblia unapata ya kwamba inasemekana ile wanasema si mwanamke mbovu ndiye anabomoa kwake, but 90% ni mwanaume mwenyewe angechukua jukumu na balance kati ya mandugu zake, bibi yake.
Na bibi yake.
Yeah, hapo ndio kuna problem, kwa sababu ukiangalia ni mambo ya finances haikuwa inaenda vizuri, kuna shida iko kwa ile laini.
Na pengine nikikuja kwako Karo, jukumu la watoto ama hali ambayo watoto wanajipata ikiwa ndoa hiyo ama uhusiano huo wa mapenzi utakuwa na watoto. Je, watoto hawa ni yapi ambayo wanapitia? Na mara nyingi hawa watoto wanafaa kuchukua upande mgani? Pengine watetee mama akichapwa na baba, wakishakuwa kidogo wanaambia mzee, wewe ulikuwa unachapachapa mama tukiwa wadogo, sasa tumekuwa wanaume tupambana na wewe. Je, watoto wanafaa kujihusisha vipi katika mazingira ya ndoa ambayo ina matatizo?
Maoni yangu ni kwamba yafaa watoto wakae mbali kabisa pale ambapo wazazi wanapozozana, ila pale labda wanakuja kuhakikisha kwamba mmoja ule ambaye anadhulumiwa labda asigongwe ama asiumizwe ama jambo kama lile, lakini kujihusisha, kusuluhisha, sioni kama wanafaa kujihusisha. Labda pia pale ambapo inafaa waalike, labda kama ni wajomba wao ama watu wa kwao ama kujulisha chifu pale, labda kujihusisha pale, lakini si eti wao ndo wanachukua jukumu kwenye mikono yao, wasimame labda na mama ama na baba, kwa sababu kila ambacho wazazi huzozania ni wao wawili tu ndio huwa wanajua.
Naam.
Na ningependa tu kuguzia jambo ambalo umesema hapo awali, watoto wanaathirika vipi wakati wowote pale ambapo pale nyumbani, wakati mzozano hutokea kati ya wazazi, watoto huathirika pakubwa.
Naam.
Na mimi mwenyewe hapo awali nilikuwa nimeguzia kwamba nilishuhudia nikiwa mchanga jambo kama hilo, ambapo unaona mzazi mmoja wa wazazi wangu akichapa mwingine na mambo kama hayo. Kwa hivyo unapata ya kwamba
Na pengine utueleze kwa kindani zaidi, ulipokuwa msichana mdogo na unaona wazazi wako wanagombana, wanapigana, je, mlikuwa mnafanya nini ama nini haswa kilikuwa kinaendelea ili nyinyi watoto msiwekwe kwa hivyo vita vya wazazi?
kwanza kabisa wazo ambalo lilikuwa linalijia nikiwa mdogo ama labda pia lina huwa laja katika mawazo ya mtoto yeyote ule pale nje ni ya kwamba labda mimi ndiye chanzo cha mvutano ule ama mkorogano ama malumbano ile. Kwa hivyo unapata kwamba mtoto huwa anajilaumu sana, na mara nyingi ukiwa mdogo unaona ya kwamba kuna jambo ambalo unaweza kufanya ili kusaidia mzazi ambaye unaona kwa mawazo yako na kwa maono yako kwamba anadhulumiwa. Kwa hivyo mara nyingi unataka kuingilia kati, wakati mwingine unaona utoroke, kwa sababu pia your own security pia inachangia pale, kwa sababu unataka kuhakikisha kwamba mambo yako pia hujagongwa na lile shoka ama lile kiboko alijakuguza na jambo kama hilo. Kwa hivyo ningeonelea kwamba ni vyema watoto wajihusishe kwa njia zingine, lakini sio wao wenyewe wachukue upande wowote kusaidia mzazi mmoja ama mwingine pale.
Naam.
Kuongezea, ni mara mingi we've been seeing saa zingine watoto wanatumika katika kotini kama witnesses. It's actually wrong. Kwa sababu umeanza kuingisha mtoto katika controversy, conflict ambayo itakuwa ina last kwa maisha.
Malumbano hiyo.
Anatoa ushahidi dhidi against the father ama mama. Mama atakuwa akifeel namna gani, mtoto wangu amenifunga, ama baba atafeel namna gani, mtoto wangu amenifunga. On the other hand, mtoto naye anajua nimefunga babangu ama mamangu. No, these are things ambaye I don't know vile what children department watajaribu ku sort out. It's actually really painful. I remember kulikuwa na incident Narok. Mama alijaribu kumwagia baba maji. Mama alikuwa na baba alikuwa analala. Mama alikuwa ameamua kuosha na maji moto yule mzee. Kumbe bahati nzuri ikamwagikia penye haikuwa mbaya sana. Mwenye alikuwa amewitness ni mtoto.
Na mtoto polisi wakafanya, na mtoto huyo polisi wakaita mtoto akaandika statements na she was supposed kwenda kotini.
Mahakamani.
Yaani mtoto alisema hapana, mama na baba muelewane, I will not be a witness. Hata ingawa niliona, lakini sitasema ni baba alikuchoma ama mama alikuchoma, alikataa. Mpaka mwisho wenyewe waliona there was no need, wali withdraw tu wakamalizana. So it's not actually good to involve children in this kind of conflicts. Ina traumatize mtu for the rest of her life or his life. It's never good.
Haya, na pengine Bi Shivoga, baada ya ndoa iliyokuwa na matatizo mengi, ni wapi ulihisi kwamba nimefika mwisho na sasa ni wakati wa mimi kuondoka katika hii ndoa na kuendelea na maisha yangu?
Matusi ilikuwa imezidi, vitendo, na watoto saa hiyo walikuwa wako nje, sasa niko tu nyumbani peke yangu. Sasa kwanza kuthreateniwa, tutakuingilia hapo, tutafanya nini? Hiyo ndio nilifanya.
Baada ya miaka mingapi kwa ndoa?
Baada ya miaka, mwaka huu ilikuwa mwaka wa 30.
Ndio ukasema amefika mwisho ukaondoka.
Na hata nilikuwa sijatoka. Nifikiri walinithreaten hivyo, mtoto wangu alikuwa msichana mkubwa, alikuwa mgonjwa hapa referral. Mimi kuja kumuona, napigiwa simu nyumba imebomolewa. Sasa imefika tu mwisho.
Ibidi uondoke. Haya, na pengine Karo, mtu atajua vipi hii ndoa ama mahusiano haya yanapitia tu changamoto za kawaida na ama mtu atatofautisha vipi kujua sasa muda umefika, lazima niondoke kwa hii ndoa ama kwa haya mahusiano? Maanake watu wengi wanachanganyikiwa pale. Ukienda kwa watu watakwambia ni kawaida, vumilia na bado hujaona yatazidi, lakini vumilia. Sasa mtu atajua vipi ndio huu muda sasa umefika, hii si changamoto tena, hili ni tatizo kubwa na lazima niondoke?
Hapo nitasema pia kwamba inategemea malumbano ni aina gani ama imefikia wapi. Wakati mwingi unapata ya kwamba watu wengi huwa wavumilii hadi wakati ambapo labda usaidizi unakuja, na kuna wale ambao wanaamua kuvumilia. Kama sasa Mama Shivona, unaona miaka 30 mtu amevumilia akitarajia kwamba mambo yatabadilika.
Naam. Naam.
Kwa hivyo labda tu ningesema kuna ile viashirio ama indicators yenye unafaa kuona na uone ni vema uondoke. Kwa mfano, ikiwa unachapwa, ikiwa unagongwa tuseme na shoka na jembe na mambo kama hiyo, inamaanisha ya kwamba hivi karibuni utapoteza maisha yako. Kwa hivyo jambo kama kuna vitendo hapa na pale ambavyo vinaashiria kwamba hapa haufai kukaa, inafaa uondoke. Mambo kama ikiwa umejaribu mbinu zingine zote, kwa mfano umehusisha wazazi, umehusisha wale counselors, umehusisha kama ni Mkristo, umehusisha pasta wako ama sheikh katika msikiti na mambo kama hiyo. Kwa hivyo kama umejaribu mbinu zingine zote, huenda basi ni wakati wa kufanya nini, wa kuondoka ikiwa uone mabadiliko.
Naam. Na pengine kama alivyotaja Karo, kuna jukumu kubwa tu la dini katika mahusiano kufika mwisho na jinsi ambavyo watu watakavyo chukulia mahusiano hayo kufika mwisho, ni ndoa ama uhusiano tu wa kimapenzi. Sasa mara nyingi utapata kunao ambao wakifika pale kama ni Mkristo akifika kanisani ama Muislamu akifika pale msikitini, kiongozi wake wa dini yake atamwambia tuvumilie kidogo. Kama ni Mkristo, maanake mimi ni Mkristo, sasa nafahamu dini ya Kikristo, pengine utaambiwa tufunge kula na kunywa, tuombe, tumpe muda kidogo. Je, maswala ya dini yanachangia pakubwa kwa watu kuendelea kukaa katika mazingira ya kimapenzi au ndoa ambazo tayari zinatatiza maisha yao na kuhatarisha maisha yao?
Dini ni part of the society na inachangia pakubwa sana, pakubwa sana. Mara mingi ukiingia kwa dini ya Kikristo wanasema kuna divorce. Mtakaa na once we are married mtakaa for forever unless kama kuna mambo ya adultery imeingilia kati.
Ndio. Naam.
Dini ya Kiislamu inakubaliana na mambo ya ku divorce. Dini ya Kiislamu hairuhusu mke kuchapwa kabisa. Something that I know, hairuhusu, we are not supposed to kuchapa for in whatever form. So alafu kitu ya pili tu si mix tena dini na personal views ya pastor. You know, pastor anaweza kuwa anaangalia views yake personally as an individual, ama wazee wa kanisa wanaangalia mzee personally to differentiate. You know, tunaweza kuwa na mix up the whole thing. Pengine mama ameenda kwa pastor, pastor asiangalie from the spiritual and angalie mpaka family. What is the major problem? Kwa sababu indicators vile huyu alisema, Kila mnyama, kila mtu akona mnyama wake, bwana wake, bibi wake.
Naam. Naam.
Mwingine atakunyamazia na unasema siku moja anakuwa. Mwingine ataanza kupiga kelele, mwingine atashika jembe. You know, we are never the same.
Sasa viongozi wa dini waangalie vizuri.
Uangalie, sio kitu kusema ati kwa sababu dini imesema watu wasiwachane, ukaambia mtoto wenyewe avumilie na kawawa.
Vumilia maombi. Naam.
Hapana. 90% ya watu katika kanisa are pretenders. Wanaenda kanisa because people are going. Si ati kwa sababu they are Christians. 90% ya vijana Waislamu wanaenda Uislamu are not Muslims. Wanaenda kwa sababu to move in the ground.
Walijipata tu. Naam.
You know.
Haya. Haya.
So they should make
Haya, na pengine tukimalizia kwako Bi Shibuga, nataka unieleze kuhusu watoto wako. Je, wamejipata katika ndoa na ndoa zao ziko vipi? Na pengine wewe kama mzazi, mara nyingine unahisi kutokana na mazingira ya ndoa yako watoto wako pia vile vile wamekuwa na mtizamo tofauti wa ndoa?
Watoto wangu hawako katika ndoa. Wako tu na watoto walizaa vile walikuwa shuleni, sasa wako tu.
Najua unahisi ndoa yako iliyokuwa na matatizo imefanya kuchangia watoto wako kuwa na shida katika kujaribu kukua katika ndoa na mahusiano ya kimapenzi.
Ndio, kwa sababu huyu msichana wa kwanza vile alizaa mtoto wake, tulikuwa tunaishi na mtoto. Sasa mzee na huyu sub chief wakatengeneza ni plan, wakaenda kwa kina huyo mtoto, akapatiwa shilingi 7,000 ati ng'ombe moja. Sasa mimi vile alikuja na kuniambia, na mimi nilikuwa nimekuja Kipkaren kwa my brother. Sasa mimi kukuja akanistukia tu mimi nimekuja, na alikuwa ameplan kuja kuiba huyo mtoto wapeleke.
Na wewe kama mama unahisi vipi ukiona pengine mambo ambayo ulipitia ndio watoto wako wanapitia?
Ndio hiyo.
Unahisi vipi?
Nasikia uchungu. Mpaka imefanya watu wangu sasa kwa ndoa hawako kwa ndoa, hawako katika makazi, wanahangaika.
Na pengine
Kwa sababu wanasemanga baba yao ni watu wengi wakiwataka, hata maboyfriend wao wanasema baba yao ni conman, atawafanya vile amefanya huyo mtoto mkubwa, kula pesa yao, ati anataka wa nini mahali.
Na pengine tukimalizia kabisa, Karo, kuna huyu pasta kutoka Kisivuli eneo la Kapsabet anasema yeye ako upande wa wanaume, manake anajua wanaume walio na umri mdogo ambao wanakuwa kwa uhusiano wa mapenzi, alafu baadaye kina dada hawa wanawaacha wanaenda kwa mwanaume mwingine na wanatakiwa na mahakama waweze kulea huyo mtoto. Kifupi tu anasema kwamba boy child anadhulumiwa ikifika ni maswala ya ndoa kufika kikomo. Je, unahisi kwamba awe mtoto wa kiume ama kike wanapatiwa nafasi sawa za kuweza kujitetea ikiwa kutakuwa na malumbano ama magombano katika ndoa ama mahusiano ya kimapenzi?
Naona kwamba jinsia haijalishi sana kukija mambo ya utata katika uhusiano ama katika ndoa, wote wako na nafasi sawa kabisa ya kuweza.
Naam.
Kwa mfano wakienda mahakamani, mi huona ya kwamba wakati mwingi wanapewa nafasi sawa ya kujitetea na ya kuongea kile ambacho wangependa kufanya. Ni vile tu unajua ya kwamba kukija mambo ya watoto unapata ya kwamba sana sana mama ndio huwa anakaa na watoto hadi miaka 18 na mambo kama hayo. Kwa hivyo sioni kama uwe kijana, uwe mume ama mke, ama mambo ya jinsia huwa iko na tofauti yoyote.
Asante sana. Na mtazamaji, tunaomba kukamilisha mada yetu ya leo kwa hapo kutoka hapa studio zetu za mjini Eldoret. Pengine nikisoma ujumbe mmoja tu katika mtandao wetu wa kijamii, kunaye Joseph Githanga anasema ni makosa sana kwa wanandoa waliotengana kuanikana hadharani, kwa sababu wakifanya hivyo watu wengi huwa wanawacheka na haina faida kwa mtu yeyote ile. Haya, na bila shaka mazungumzo hayo tutakuwa tukiendelea nayo katika mitandao yetu ya kijamii. Pengine nipate mwingine mmoja. Brian Emmanuel anasema watoto wa kila kizazi hupata mheko na kugombana wakati wazazi wao hutengana au kuachana. Haya, Brian anahoji kwamba watoto wachungwe hata kama ndoa itakuwa imefika mwisho. Naye Nicholas Opio anasema japo kuna machungu katika kuachana kwa pande zote, inabidi kurejelea yale mazuri mlioanza nayo, na pengine hilo litaweza kusisimua penzi lenyu upya. Unakubaliana bwana mshauri?
100%. 100%. Always think of the good side of a person. Usiwe na negative aspect. Kwa sababu kukaa na mtu for almost 20 years kuna mazuri zaidi ya the same only one. You know, out of 10 things, what to differ with only one.
Naam. Haya, kuna mwingine hapa Abdalla Mdambo anasema vijana wa siku hizi wanaingia katika ndoa kwa sababu ya tamaa, sio kuamua au kwa mapenzi. Hilo vile vile linachangia mapenzi kusambaratika katika vijana. Karo, wewe bado ni kijana, Mnaingia kwa ndoa ama kwa mapenzi, kwa tamaa ama kushindana na wenzenu, alafu inakuwa tatizo. Ni kweli si kweli?
Si vijana kwa jumla, kila kijana anaingia katika ndoa kwa mapenzi yake mwenyewe na kuna lengo fulani ako nalo, labda ni kwa sababu ya kupata watoto, labda ni mali.
Naam.
Kwa hivyo kila kijana ako na lengo lake. Kwa hivyo si vijana wote, na si vyema kusema vijana wote wa siku hizi, la hasha. Kila kijana huingia katika uhusiano ama ndoa kwa manufaa yake yeye mwenyewe jinsi anavyoona.
Alafu tumalize naye Amos Osuka anasema si vyema kupakana tope baada ya kutengana, kuendelea kupeana heshima ni muhimu. Pengine nikuulize mama, bado mko katika mazungumzo na aliyekuwa mume wako, na je, unamheshimu hata baada ya ndoa kufika kikomo kama anavyohoji Bwana Amos?
Mimi sijamkataa wala nini. Yeye mwenyewe hata tangu nitoka kwa juu niko wapi? Na kitu ya ajabu kuvunja nyumba, kubomoa nyumba na kuharibu kila kitu. Sasa inaonekana alikuwa akinifukuza na mimi nilikuwa sijatoka huko.
Unaweza kumheshimu pengine.
Mimi kumheshimu na mheshimu.
Na bado unajua yeye ni mume wako, ama hiyo safari ulishafunga kabisa kabisa?
Hiyo safari imekuwa ngumu kidogo.
Imekuwa ngumu. Asante sana.